Wakati wote, na hasa watu ambao wako madarakani, watawala, wanadhani wao pia hawawezi kuwa sababu ya wao nchi kuingia katika machafuko. Wanadhani pengine nchi kuingia katika machafuko itasababishwa na vyama vya upinzani labda, si na nani. Kumbe hata serikali iliyoko madarakani ikifanya maamuzi ambayo ndivyo sivyo, serikali hiyo hiyo inaweza kuwa sababu ya nchi kupoteza utulivu. Serikali hiyo hiyo iliyoko madarakani inaweza kuwa sababu ya taifa kukosa amani na utulivu na usalama. Ndio maana watawala walioko madarakani lazima wawe makini wanapotoa maamuzi mazito makubwa yanayohusu watu. Umakini mkubwa, watazame desturi ya nchi, mila ya nchi, utamaduni wa nchi, sheria za nchi, alafu ndipo watoe maamuzi. Wala watawala wasifikiri kwamba eti amani ya nchi wanaweza ikaharibiwa na hawa pengine vyama vya upinzani au wanaharakati. Hata wao watawala kianza kutoa maamuzi ambayo ndivyo sivyo, bila kujali sisi watawala tuna dola, tuna jeshi, tuna askari, tuna usalama wa taifa, utashangaa tu nchi inaanza kuharibika, sababu hata askari na usalama wa taifa na majeshi ni sehemu ya Watanzania. Ikifika mahala wote raia na askari wanaungana tena kwa siri bila wewe kujua, kupitia nguvu ya asili, sababu askari wale ni wajomba wa raia, ni shangazi wa raia. Kwa baadaye wanakusanyana taratibu sana. Kwa usiamini kwamba binadamu unaweza wakati mambo ya nchi yanahitaji umakini kupita maelezo. Tufanyaje? Tuheshimu mila ya nchi, utamaduni wa nchi. Watawala wasianze chokochoko ambao zinaondoa utulivu. Nchi iko vizuri vizuri, imetulia, nchi imetulia. Watawala wao wanaanza chokochoko kule, chokochoko chokochoko, wanatoa maamuzi ambayo yanaumiza watu kule, chokochoko chokochoko. Na hasa kwa Tanzania, huwa nawashangaa sana baadhi ya viongozi watawala walioko serikalini, huwa wanatoa mifano ya kijinga jinga. Wanatafuta maamuzi, wanasema kama wenzetu Rwanda. Wanataka kutoa maamuzi kama wenzetu kama kule Kenya. Tanzania haina mfano. Tanzania haina mfano. Huwezi kuiga lolote toka Rwanda, na hasa mambo ya utulivu, usalama na amani ya nchi, umoja wa nchi. Hutamwiga Mnyarwanda hata kidogo, labda katika mambo yenu haya ya uchumi, si viwanda labda. Kama sasa mnasikia watu makanisani wanaabudu kwa amani, serikali isianze kwenda kuchokoza makanisa kule, ikaanza kutoa mifano ya kijinga kama kwa Rwanda, si makanisa yamefanya hivi, si makanisa mengine yamefutwa Rwanda. Hapa sio Rwanda bwana, hapa sio Rwanda, hii sio Rwanda, sio Rwanda. Na isii sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isichokoze taasisi za kidini kwa hoja nyepesi. Narudia tena, ningeomba jambo hili Waziri Mkuu Kassim Majaliwa zingatie sana. Naomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali yako wewe na Samia Suluhu Hassan na huyu bwana mkubwa Filipo nani Mpango, msichokoze taasisi za kidini kwa hoja nyepesi. Msianze chokochoko kuchokoza taasisi za kidini, mtakuwa mnafanya makosa makubwa sana.
Gari yetu Tanzania ina tani 5. Ukipakia tani 4 hii gari itakolapse. Tuna shida kisiasa hapa Tanzania sasa hivi. Nyie mnajua. Vuguvugu limeanza la kisiasa, nyie mnajua. Tuna shida ya tozo hapa, nyie mnajua. Tuna shida ya korona hapa, nyie mnajua. Sasa gari hili tusiitushe mizigo mingine tukaanza chokochoko na taasisi za kidini kwa hoja nyepesi tu. Uhusiano uwepo sasa hivi kati ya serikali na taasisi za kidini ulindwe, utunzwe, uheshimiwe. Penye kasoro tutumie utaratibu mzuri, uungwana, busara, hekima, kutokana na mila na utamaduni na desturi ya nchi yetu. Narudia, mila na desturi ya nchi yetu. Na Mungu awasaidie sana. Atoke kiongozi mmoja wa dini huko anafanya chokochoko, mumshughulikie yeye. Rahisi tu kumzunguka tu. Hata mnapitia mnatumia viongozi wa dini wenzake wale wale kumzunguka. Rahisi tu. Na leo huwezi kudai haki kule Afghanistan. Kabul, nchi kwenye vita, utapata haki wapi kule? Sio ya kuishi, sio haki ya kusoma, utapata wapi? Haki ipo mahali penye amani, penye usalama. Sasa mnarudi kule kwenye answer. Hawa viongozi wa hawa waliokuwa leo msiwatanie. Wana umoja wao hawa. Mkiwachokoza wanaunganaga hawa. Nyie ambao mnahusika na mambo sio ya usajili kule mambo ya ndani, mrudi kwenye answer. Someni historia ya Wakolokole mwaka 85 81. Waulizeni mawaziri wa mambo ya ndani wa miaka ile, watawaambia. Makanisa hayo yalikuwa yanafungwa chini ya anatumia OCD na RPC, kafunge makanisa hayo hayana kibali. Unawakuta wanaomba, ukiuliza kibali kwapi, wanakuonyesha katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Sasa hicho ndio kibali kinaruhusu kuabudu. Bora tuvunje sheria. Ilikuwa vita kubwa, walikuwa wanafungwa asubuhi, kesho mkiwafungulia wanarudi tena. Wengine walikufa kule jela, wengine waliteswa, waliumizwa, lakini hawakuacha kuhubiri mpaka serikali ilipokubali kuwapa usajili. Unapowapa usajili watu wanaosali, ule usajili unakupa nguvu ya kuwa monitor, kujua nini kinafanyika kule. Sababu hata ukiwanyima usajili watasali tu. Watasali tu kwa vyovyote vile. Imani haisajiliwi kule mambo ya ndani. Imani inasajiliwa ndani ya moyo wa mtu. Watasali tu. Utawadhibiti vipi hawa leo? Kuna mitandao, kuna nini? Na nchi yetu haijafika mara kuwafunga watu jela kwa sababu wanasali. Taifa letu halijafika hapo na wala msilifikishe hapo. Tanzania sio kisiwa. Lungu pale mjumbe amejua Lungu alikuwa na jeshi Lungu pale. Lungu alikuwa na jeshi, sio Lungu anaitwa rais wa Zambia, alikuwa na jeshi, alikuwa na vyombo vya usalama, lakini imefika mara wananchi wamemkataa. Hatutaki bwana. Na mbona ili nchi iendelee kuwa na amani, amekubali matokeo.